Na mpenzi mtazamaji wa channel hii ya Zenj Max ambayo unatazama moja kwa moja kokote pale ulipo, taarifa kubwa ambayo imeweza kutufanya tuingie kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Ahmed Ally ampa Chasambi ujumbe mzito. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amemtakia winga Ladack Chasambi asivurugwe na bao lililofungwa kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate leo Februari 6, 2025. Winga huyo alifunga bao hilo baada ya mpira mrefu aliorusha kushindwa kutolewa na kipa Musa Kamara kufanya matokeo ya mchezo huo kuwa bao 1-1. Ahmed Ally amesema kuwa Chasambi anapaswa kukomazwa kiakili na kosa hilo rasmi. Leo umekuwa mtu mzima wa kimpira, umekuwa kimaumbile, tungesema umebalee. Hii leo matusi, kejeli, dhiaka zote utakazozipokea leo ni ukaribisho kwenye ukubwa wako. Yasikutishe tamaa wala yasikuvunje moyo. Karibu kubwani. Umeumiza mioyo ya wanasimba, lakini wewe sio wa kwanza kwenye mpira. Wapo wenzio makosa yao yalikuwa kwenye kombe la dunia. Kombe hili linakuongezea ukomavu, aliandika Ahmed Ally katika ukurasa wake wa Instagram. Ahmed Ally ameenda pia mbali zaidi, amewataka mashabiki wa Simba kumsamehe na kumsapoti Chasambi. Ndugu zangu wana Simba, najua tuna hasira na kijana wetu, lakini kila mtu kazini kwake anakosea, na tukumbuke kabla kujifunga alishasaidia timu kupata goli, hivyo sukari na chumvi vimechanganyikana hili leo, na bahati mbaya chumvi imezidi. Tusikasirike, lakini tusimchukie, na kama haitoshi tumsamehe, tuanze kumtia moyo kipindi hiki. Anatuhitaji zaidi sisi familia yake kumtetea na kumpigania ili arudi kwenye utulivu wake wa kiakili na aendelee kuipigania Simba yetu. Tunapata pamoja, tunakosa pamoja, tunajisahihisha pamoja, tunasonga mbele pamoja, naandika Ally Kamwe. Sasa ishu iko hivi, baada ya mchezo huo wa Simba Sport Club, wataalamu wafunguka ishu ya kadi ya Fountain Gate dhidi ya Simba Sport Club. Kocha Fadlu Davids ameshindwa kuifikia rekodi ya Patrick Aussems kushinda mechi 11 mfululizo ya ligi kuu baada ya kulazimishwa sare goli 1-1 na Fountain Gate iliyomaliza pungufu baada ya kipa John Noble kutolewa kwa kadi nyekundu na mwamuzi Obel kutoka Arusha. Fadlu aliyetua Msimbazi msimu huu aliongoza Simba mechi 10 mfululizo tangu timu hiyo ilipofungwa bao 1-0 dhidi ya Yanga katika mchezo wa Kariakoo Derby, na sare hiyo imemtibulia kufikia rekodi ya Patrick Aussems aliyoweka msimu mwaka 2018 2019 alipoiongoza Simba kushinda mechi 11 mfululizo. Sare hiyo ni ya kwanza kwa Simba katika mechi za ugenini, kwani ilishacheza mechi 8 mfululizo bila kupoteza wala kutoa sare yoyote zaidi ya kushinda zote, lakini ni ya pili kwa msimu huu ikiwacha nafasi mbili nyuma ya Yanga inayoongoza kwa pointi 45. Wakati wekundu wakiwa na 44, kila mtu amecheza mechi 17 hadi sasa. Simba imepata sare hiyo kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo Babati Manyara, licha ya wenyeji kumpoteza kipa aliyekuwa kikwazo kwa mashambulizi ya mechi ya Simba pale alipolimwa kadi ya pili ya njano iliyosindikizwa na nyekundu kwa kupoteza muda baada ya awali kuonyeshwa kadi ya njano kipindi cha kwanza kwa kosa hilo. Inaelezwa kwamba kabla ya kutolewa kwa kipindi cha pili, Nobe aliendelea kufanya vizuri akilinda lango lake, hali iliyowanyima nyota wa Simba kufunga bao kupitia mashambulizi ya Elie Mpanzu pamoja na Nteba na wengine wengi ambao walikuwa wakijaribu kupiga mashambulizi kuelekea golini. Mambo mengi yameweza kutokea siku ya leo katika dimba hilo.